Tunayoishi, kuna wengi hatuelewi kusudi la Mungu, na ni vyema neno la Mungu limetujia asubuhi ya leo, sababu wakati mwingi unapoona unateseka mahali, sio lazima ukuwe unateseka sababu kazi ile unafanya si hii. Unaweza kuwa unateseka sababu mmepewa testimony yangu ambayo sikuwa tayari ati itapeana, lakini nilikuwa nimepitia bila ya kujua. Ni kukosa kukaa katika njia za Bwana, ni kukosa kurudi katika njia za Bwana. Neno la siku ya leo nataka niweze kuwaelezea na kuwajulisha ya kwamba the result of turning back to the Lord, mazao ya kumrudia Mungu ama benefits ambazo utapata ukirudi kwa Mungu. Sababu wakati mwingi sisi wenyewe tuseme kama mimi natoa ushuhuda na mimi, sababu kuna wakati nilikuwa najua nimeokoka, na ndiposa nawaambia nilikuwa nimeokoka, lakini wakati huu nimekombolewa. Kuna tofauti ya kuokoka na kuna tofauti ya kukombolewa. Wakati utakombolewa ni wakati utakuwa unasikia dhambi inakusinya. Yale mambo ulikuwa unafanya wakati ulikuwa upande ule. Oh Jesus. Kwa sababu kuna watu tumeokoka, lakini zile dhambi tunafanya chini ama kama tumefichwa kwa macho ya wanadamu wakati tuko peke yetu. Na ndiposa kila sana waulizaga, wakati uko peke yako wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kwa nyumba yako wewe ni nani? Wakati uko kwa watu wa dunia wewe ni nani? Sababu wakati mwingine tunaweza kuwa wazuri tukiwa kwa nyumba ya Bwana, tunaweza kuwa wazuri tukiwa na wokovu wengine, lakini wakati tuko peke yetu, lakini wakati tuko kwa watu wa dunia, sisi ni akina nani? Yale mambo tunafanya ni mambo ambayo yanafurahisha Mungu ama ni mambo ambayo yanatufurahisha sisi wenyewe? Sababu wakati utafanya kulingana na mwili na nyama, hautamfurahisha Mungu na hautafika katika uzima na tena uhai, utakuta kifo kinakukaribia. Kwa sababu tunaambiwa na neno la Mungu katika Romans ya kwamba ukifurahisha huu mwili, wewe ni adui ya Mungu. Na ukiwa adui ya Mungu, kukumaliza, kukurarua ni dakika moja. Wacha nisome kitabu katika Psalms 50. Oh Jesus, Jesus. Sababu wakati mwingine huwa tunafanya mapenzi yetu, huwa tunataka kufurahisha mili yetu. Katika Psalms 50 verse 22 inasema ya kwamba tathikĩrĩriai ũndũ ũyũ wega inyuĩ arĩa mũtarũmbũyanagia naniĩ, kwaga ũguo ndĩmwanange na gũtirĩ ona ũ ũkũmũhonokia. Kwa hivyo wakati mambo yako haitakuwa inalainika kwa njia za Mungu, ikifika wakati wa hasira za Mungu atakurarua kama kitu ingine, na utakuwa ukijiuliza, kwa nini wakati huu nimekaa katika wokovu na sijaona Mungu akinipigania? Kwa nini kwa huo muda wote nimekuwa? Kwa sababu wokovu ni wa midomo yetu. Nikisimama hapa kwa madhabahu niwaambie nimeokoka hivyo, lakini matendo yangu ukinifuata na hapo mahali nyinyi hamuyuko, nyinyi washirika hamuyuko, yale matendo nitatenda, hata mtu mwingine anasema ndiposa ninasinyika na hao wokovu. Kama huyo mwenye amefanya hivi ni mwokovu. Oh my God and my Savior. Ningeomba tuweze kumrudia Mungu, sababu tukimrudia Mungu na tukirudi kwa njia za Mungu, huyu ndiye atakuwa rafiki yetu. Maandiko ya Bwana. Roho wa Bwana ndiye atakuwa rafiki yetu. Mungu ndiye atakuwa rafiki yetu. Hatutapenda kufanya vile mwanadamu atafurahia. Hatutapenda kufanya yale mwili unataka. Oh my God. Oh Jesus. Tutakuwa tukitaka kufanya yale Roho wa Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo neno la Mungu vile nimejifundisha na vile nimeweza kulielewa vizuri, kunayo faida ya kumrudia Mungu kwa njia za kukombolewa, kwa njia za kukubali. Kwa sababu wakati utaokoka, utakombolewa, utakubali yale Mungu anayotaka ufanye, utakubali njia za Mungu. Sababu wakati mwingine kuna mambo tunaacha, na wakati tulikuwa tumeokoka hata ama wakati tulikuwa upande ule mwingine bado tulikuwa tunayafanya. Tukikuja tukiokoka bado tunaifanya. Lakini hatutaki kukombolewa. Tutiendaga gukurwo turibaribwo, tutiendaga guitwo tĩri ũyũ Twacoka tĩri-inĩ, mĩri ĩrĩa tondũ ti mĩribaribe, ti kũma tũkũma tũgũthiĩ na mbere gũkũrĩra mehia-inĩ marĩa tũreka. Lakini wakati tutarudi kwa Mungu na tuseme, Mungu, ninataka uniponde, nataka unitengeneze, nataka niende na njia zako, utapata one thing you will get. Wakati utarudi kwa Mungu, you will get restoration. Mungu ataanza kukurejeshea vitu zako, ataanza kukurejeshea maisha yako. Sababu kuna watu wengi ambao hawaishi katika maisha yale Mungu amekusudia. Wengi wanaishi katika hali ya fake life. Tunaishi photocopy life, si ile maisha Mungu alikuwa amekusudia. Sababu gani? Wengine kama mimi nilikuwa nimeitwa nikiwa mtumishi, lakini nikakosa kukaa kwa njia za Mungu, nikaona pesa ndio inafaa kwanza. Kwa sababu nikiwa mtumishi kuna mambo mingi nitakuwa nikizuiliwa. Na nikiwa kwa biashara nitaweza kuambia mtu hii Bible nilinunua 500 na labda nilinunua 300. Namwambia nilinunua 500 na ndiposa nakuuzia 550. Nataka kukula 50 peke yake. Sasa ukisema nisikule 50, si utakuta nilifunga biashara. Sisi ndio tunajinenea, sisi ndio tunajitabiria. Ukisema utafunga biashara, ili hali Mungu anaona hii Biblia ulinunua 300 na unasema ulinunua 500, unataka kukula hiyo ka 50, unasema si unataka ndivyo usinikute kesho. Na inakuwa hivyo. Praise the name of the living God. Sababu neno la Mungu limetuambia katika James 3:8 ya kwamba ulimi ndio kifaa ambacho ni kichawi. Ati rũrĩmĩ nĩkĩo kĩga kĩrĩa kĩrogi mũno. Koguo rĩrĩa weroga wauga rũciũ ũrenda ndũkanangore tondũ ndĩrarĩa 50 he Bibilia ĩno imeandikika. Sababu neno la Mungu linasema ulimi ndio kifaa. Ati rũrĩmĩ ciugo iria twaragia tugacigererekagĩra na ũũgĩ, nĩ tondũ kiugo kĩrĩa ũrĩaragia kĩrĩhanaga mwandĩko, karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Wakati utaandika na useme ni 50 tu, kesho utakuta. Kwa hivyo ukikula more than 50, kesho utafunga hiyo biashara. Utaingishwa kwa kamtego tu uanze kubeba loan, ndivyo ulete mabibilia mingi, sababu kinywa chako ndio kinajitabiria nitafunga. Wakati utarudi kwa Mungu, afadhali hata wakati umerudi kwa Mungu, wakati mwingine nitawafundisha vile unafaa uwe mtu wa kufunga kinywa, usikuwe mtu wa kuongea mengi. Sababu maandiko ya Mungu inasema katika Methali, wakati tunaongea mengi tutakuta tumeingia katika dhambi. Kwa hivyo wakati utaongea mengi useme nimenunua 500 ilhali ni 300, uongee mengi mengi, utakuta nimefunga, utafanya hiyo. Umeandika kwa ukuta, itasomeka siku moja. Utaenda ubebe loan, itakuingisha uone ni kama kanaingia vizuri, kabiashara kanaendelea kukua. Wakati mwingine utakuta wacha nichukue nusu milioni, itafika mahali ukute hizo pesa zimeingia kwa shimo. Tena ikitoka kwa hiyo shimo, na wewe mwenyewe umeingia kwa shimo, sababu utajikuta umefunga vile ulijitabiria. Kwa hivyo tukirudi kwa Mungu, tukirudi kwa njia za Mungu, kuna kitu tutakuwa tukitarajia, restoration. Hiyo sio wewe utaenda kuitafuta. Mungu mwenyewe ndiye atarudisha mambo yako vizuri. Utakuwa ukijiuliza, na nikajiuliza siku moja nikiwa peke yangu, nikajiuliza kuna wakati nilikuwa nang'ang'ana nikitaka kitu, nikitaka jambo fulani, nilikuwa nang'ang'ana, nakuta nimeng'ang'ana, nikasema asante Yesu kwa kunijulisha njia zako, sitang'ang'ana. Sababu kuna maandiko niliwasomea ati ya kwamba Mungu hakuwa anataka tukue watu wa kung'ang'ana, wale watakuwa kwa njia zake hamtakuwa mking'ang'ana. Kwa hivyo tukirudi kwa njia za Mungu, He will restore our ways, He will restore our destiny, He will restore our properties. Oh my God. Kwa sababu tunaona Mungu aliweza kuangalia Yobu, akaangalia akaona, na huyu amevumilia kwa njia zangu, na huyu amejaribiwa, ameambiwa nitukane. Kuna wengine watakuteka katika hii njia ya wokovu, uulizwe na juu umekuwa mwokovu kwa masiku mingi. Sababu kuna wengine utaenda kuwapea ushuhuda ama utaenda kuwapea neno la Mungu. Mwingine atakuuliza, na huyo Mungu mmekuwa mkitumikia kwa hiyo miaka yote, Na sisi tumekuwa na hii na hii na hii na hii. Mnaenda kupoteza wakati mkidanganywa hapo na wahubiri, ni pesa tu wanataka, sababu si tuko na that tunasikiaga huko kwa network za watu wa dunia. Lakini ukimrudia Mungu na urudi kwa njia za Mungu, tuseme kama our brother Wachira amesema kuhusu alikuwa anafanya kazi, hiyo kazi amefanya haijamzuia akuje acheze keyboard. Ni kujua tu, utajua laini za Mungu na laini zako, kwa sababu wakati utaenda kwa njia za Mungu, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kufanya kazi yako, kuna wakati wa kufanya kazi ya Mungu, sababu hatukujagi from Monday to Sunday. Tunakuwa kwa kanisa Sunday ama wakati mwingine wa maombi Thursday. Na ndiposa Suleimani akasema katika kuangalia tu kwake na hekima yake, akaona na ni kweli kila jambo liko na wakati wake, sababu maandiko ya Mungu inasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni. Hautaishi katika huzuni miaka yote, hautaishi katika kilio miaka yote, kwa sababu ukimrudia Mungu ataweza tu kukuonyesha njia na kwambia njia ni hii, sababu anatushika mkono. Tutaona vile Yobu aliambiwa amrudie Mungu katika Job 22 from 21 to 26. Nitasoma tu haraka. Ayubu 22 from 21 to 26. 22 from 21. Nitaisoma haraka haraka. Ayubu, wĩiguithania na Ngai, tiga kũmuona tarĩ thũ. Weka ũguo nĩegũkũrathima. Amũkĩra mataro marĩa arakũhe na ũige ciugo ciake ngoro-inĩ yaku. Cokerera Mwene Hinya Wothe wĩnyihĩtie na ũtigane na ũũru wothe ũrĩa wĩkagwo gwaku mũciĩ. Ikia thahabu yaku kũraya nawe, te thahabu yaku ĩrĩa thaka mũno, o ta ũrĩa ũngĩte ngomongo. Reke Mwene Hinya Wothe atuĩke thahabu yaku, ona atuĩke betha yaku ĩrĩa ya goro. Weka ũguo-rĩ, ũrĩikaraga wĩhokete o Mwene Hinya Wothe, nake atuĩke gĩthima gĩa gĩkeno gĩaku. Gũikia thahabu yaku kũraya rĩ, ti kuoya ũnyugute o kũu nyeki-inĩ ĩrĩa. Kuna watu tunapenda pesa sana, na ninawapea testimony. Kuna wakati nilikuwa napenda pesa sana, na wakati unapenda pesa sana hauzipatagi, kwa sababu kuna wakati hata unaweka tu 200 mfuko na ni meri makugire, unashinda ukiconfirm kama bado siko, unakaakaa kwa kakibeti unaangalia kama bado ama ulisahau ukaacha nyumbani, na ni 200 ama ni ngiri moja. Lakini wakati utaziweka mbali, hazitakuwa zinasumbua mawazo yako. Ati utakuwa ukiteseka ukiona hauna pesa, utakuwa unashikwa na stress, depression inakushika kwa sababu hauna pesa. Hapana, tunaambiwa tuache Mungu akuwe dhahabu yetu. Ukiacha Mungu akuwe dhahabu yake, nitawapa ka mfano kadogo, sababu ninatakaga tu ikuwe ni mfano yangu napitisha. Ndivyo nikikaa unaniuliza tu kama Alfred venye ametuuliza, kwa nini hampeagi mgeni akuwe wa kwanza? Kuna wageni wengine ni waoga, Alfred. Kuna wageni tunaleteaga microphone, mgeni anapatiwa microphone anakuangalia, tunaona huyu atatoroka kanisa kana tuko. So kwanza huyu anasomanisha, psychologist wetu wako hapa, anaangalia kama utatoroka, ndio maana unaona kwanza anakupima pima, ndio maana hatupatiagi mgeni. Kuna mgeni ako na ujasiri kama venye umekuja na ujasiri na unapea watu neno, na kuna mwingine ukimpatia microphone hatarudi. Kana tigo wewe niweka huo. Halafu so kuna kitu moja ninataka tukaweze kuelewa, na kamfano kamoja niwape. Tukakuja na akina Joyce, sio kuwasengenya, tukiwa na mama Jogona na Shiko, tukaenda na hapo mahali kwingine, tukaanza kuulizana na hapa tutatengeneza lini? Praise the name of the living God. Kila mtu akatoa maoni yake, akasema tutakuja next week. Lakini mimi nikiwa kwa nyumba nikasikia nimeambiwa hiyo ni nyumba ya baba yako, si baba mzazi. Praise the name of the living God.
Nikasikia ukitaka nikuharakishie mambo yako, wacha kukua mambo yangu unadidimisha. Nikasikia nimeambiwa aje. Nikasema, oh, ni mahali tuliongea tutatengeneza. Kuna vile tuliona kwanza hũre nguo ciakwa nyambe Ngai etagĩrĩre kaira ciume nĩngũka, si ndio? Lakini wakati tuko na mashida unapiga magoti kwa Mungu unalia sababu unataka kutimizia wakati huo huo. Nikasikia tena nimerudiwa hiyo maneno. Nikasema na hii sitagojea next week sababu nimeambiwa hiyo ni nyumba ya baba yangu. Kama ni baba yako anaweza akakupigia simu akwambie ninataka tuonane ama ninataka unifanyie jambo hili. Kwanza umwambie baba gojea ama nini. Ila upendo umempenda naye, itabidi kwanza usimame na uende ukashughulikie yale amekwambia, sababu unamheshimu, sababu unampenda. Wakati nilisikia ni nyumba ya baba yangu, nikaambiwa kama unataka nikuwe na kutimizia jambo, usikuwe unadidimia wakati kazi yangu ime. Na hiyo ni kitu ninataka niwafungue macho. Ukisikia kazi ya Mungu mahali na kuna kitu unataka, kimbia. Nikakuja nikaambia Mungu, sababu we were with my son. Nikaambia Mungu tu mimi ninaomba na tunafanya kazi na yeye. Nikaambia Mungu nikimaliza hii kazi nataka na wewe uanze kazi yangu. Nikianzia hii uanzie kazi yangu. Si baba unajua ninahitaji hii. Si baba unajua nataka haya. Oh my God. Hii nitawaambia sababu mengine sisemagi na ninawaambiaga mara mingi. Ndimwiraga ati ni kũrita, no nĩ nyendaga tũhingũke maitho ithuothe. Kwa sababu ukiona mtu hatakagi ufike level amefika, ujue huyo hana Mungu. Atuone ni mtumishi na anataka akikanyanga ngazi anakukanyanga urudi na huko. Akikanyanga step nyingine anakwambia ngojea mpaka nitakuita. Mpaka wakati atafika pale. Mimi nataka tupande pamoja. Nataka tuende hatua kwa hatua. Mkuwe mmebarikiwa nikibarikiwa. Msikuwe mnaonekana ati mmekuwa wanyonge, hapana. Nataka kama Mungu atanifungulia njia na nyinyi mfunguliwe. Na ninajua kila kazi iko na mshahara. Kwa hivyo hakuna vile, oh my God. Oh my Jesus. Maandiko ya Mungu inasema yale mambo yanatendeka katika huu ulimwengu ni kivuli cha kule mbinguni. Kwa hivyo kama katika huu ulimwengu unafanya kazi ndivyo ulipwe, hata kwa Mungu usipomfanyia kazi hakuna malipo utapata. Na ndiposa tunakuta wengi tunaomba, una fast. Mungu, mtu akikuuliza na unajua kuomba, mimi hata naingiaga fasting for 40 days. Hiyo ni bure. Praise the name of the living God. Ukiona kwanza unaingia fasting 40 days na haikusumbui na haung'ang'ani, ujue hiyo sasa ni kazi bure. Ni kuringia ndoro. Lakini ile unaona una strain, ni lazima tu strain ndivyo tuweze kupokea. Ni lazima tufanye kazi ndivyo tuweze kulipwa. Kwa hivyo Ayubu anaambiwa, wacha mimi nikuwe dhahabu yako. Dhahabu, ninajua mtu akiwa na dhahabu tuseme ameweka hata kwa shingo, huwa anajichunga sana ndivyo hata wezi wasikuje wakamshike. Hata wale wananunuaga saa za dhahabu, ikifikia utanunua saa ya dhahabu ni lazima ukuwe na security. Hauwezi kuwa ati unatembea huku hivi hivi mtaa, unaingia bonde na saa. Utagongwa na utaacha hicho kimkono na huko na saa itaenda. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tuweze kujua kama Mungu anasema wacha mimi nikuwe dhahabu yako, ni ukuwe unampenda akuwe wa dhamana kwako. Kuna watu wengine we are caring less wakati tunasikia ni mambo na Mungu. Nikiwa mmoja, sababu nataka kurejelea kwa Mungu, sababu ile mafunzo na wafunza ni benefits of turning back to God. Ukisikia mahali kuna kazi, na nimewafundisha sababu si nilisikia, nikajua sitakuwa naangalia mahali ninasema kama ni kitu niko na uwezo wa kufanya, nitakuwa nikikimbia kafahigagu. Nikaambia Mungu, nataka kama Mungu hii ni kazi yako na ni wewe umeniambia hayo maneno umeniambia, nataka kusikia. Na ni kweli nikafanya kazi Friday. Saturday niliamshwa na simu. Kwa nini? Niliamka tu nikasema nani huyo ananisumbua na simu? Kwa hiyo kwa vile siku anasumbuliwa, kuna kitu Mungu alikuwa anataka kunilipa. Praise the name of the living God. Ukifanya kazi ya Mungu na ukimrudia Mungu na ukae kwa njia za Mungu, Na ufanye vile Mungu anataka bila kuangalia watu watasema nini. Watu wataona ninaendaga kanisa ya watu. Watu wataona ni hiyo kanisa ni sisi tumeanza. Kuna wakati nilikuwa naimba nikakumbuka mtumishi mmoja ambaye mahali alianzia nimeanza na yeye. Na kanisa ilikuwa imejaa watoto. Yeye ndiye alikuwa mchungaji, walikuwa I think walikuwa watatu watu wazima, lakini watoto sijui walikuwa wanatoka wapi. Na alikuwa Mungu amemfanikisha sababu Mungu alimuita na muito akiwa na pesa. So zile pesa akagawa zingine akaanzisha madhabahu. Saa hii hiyo kanisa iko na over 50,000 seaters. Sababu wakati mwingine nilikuwa nimeenda Nairobi, nikasikia watu wakipiga makelele tukiwa kwa gari. Wanasema sasa wanatusiana sababu wale watu wameweka jam kwa barabara. Mimi nimeshuhudia hivi. Kanisa ilikuwa na watoto na walikuwa watatu. Kuna wakati mwingine na wale walikuwa hapo, wenye wengine walikuwa kwa praise and worship. Jana tulikuwa tunaongea na mama mwingine ananiambia fulani alienda ng'ambo. Na ukimwangalia kwa YouTube, mimi sikuwa najua anaibia ng'ambo, nilikuwa nafikiria Nairobi ni kukua kumekua. Kaniambia yule walianza na fulani alikuwa wa praise and worship alienda ng'ambo. Kile kitu utafanyia bidii, vile utaona Mungu wako akiwa wa dhamani, vile utaona kuna wakati mwingine hata kazi inaweza tokea ya madhabahu ama ya kazi ya Mungu, ama uambiwe kuja katika madhabahu tunataka ukatusaidie hii, ama Washira aseme kidole yangu saa hii nasikia ni kama haiko sawa, fulani kuja unisaidie kupiga hii keyboard. Uanze kusema ithe nduomire na keyboard. Praise the name of the living God. Ikara nayo. Wakati huo hujui kama ni kamlango tu ama Mungu alikuwa anakupima aone kiburi yako mahali imefika. Sababu neno la Mungu linasema wakati tutajiinua atatushusha. Wakati tutashuka chini na yeye atatuinua mahali watu wengine wataona yule ni fulani. Yule kweli ni fulani, yule nilikuwa naona. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tufanye Mungu akuwe kama dhahabu. Tulete Mungu akuwe dhahabu. Hizi zingine tuziweke huko. Kwanza neno la Mungu linasema seek ye first and the kingdom of heaven and others shall follow. Kwa hivyo tukitafuta mambo ya ufalme wa mbinguni, tuseme mimi ninakuja kwa kanisa sababu ninajua Sabato ni lazima nikue. Kuna mtego mmoja naonaga Wakristo wanaingiaga. Wakati utajipata unaenda kazi Sunday, sababu kuna neno niliwasomea kitambo na nitarudi tena nitawasomea wakati Mungu atanisaidia aniambie tu niwasomee. Umuhimu wa kutii siku ya Sabato. Wakati utakosa kutii siku ya Sabato, hata siku zako za kuishi huwa zinadunishwa. Ni maandiko ya Mungu inasema katika Isaia ati rĩrĩa tũkaga gũtĩa Thabatũ, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku mongerereke. Naho noho kiugaga rĩrĩa ũkarega gũtĩa Thabatũ noguo matukũ maku makanyiha. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩakũhete rũtha rwa kũruta wĩra. We nĩ Ngai, we nĩwe mũtũmbi, we nĩwe ugaga atĩ angĩthengia gathaa kamwe tũtingĩtũra ona ndagĩka ĩmwe. Lakini yeye ni Mungu alituumba, na ikafika siku ya saba akapumzika, akiangalia matendo yale, kazi ile amefanya. Na wewe mwenyewe hauwezi pumzika, si upumzike ulale. Neno la Mungu linasema ati wakati wa Sabato kuna wengine wakimaliza ibada wanaenda kupeleka watoto na muangalie vizuri hata kwa online. Wakati mnasikiaga kumefanyika kikitu ama kiaccident kwa hizi restoration ama nini, mchunguze vizuri, inakuaga ni Sunday. Kuna wakati mmoja niliona kwa hizi media, kuna mtoto kwa hizi kibaruni tu alienda kuruka hiki kibaruni, sijui kikapasuka ikafanyika nini na mtoto akaenda. Ilikuwa Sunday. Maandiko ya Mungu yanasemaga ati hizo sio siku za leisure. Nitawasomea tu, nitasoma siku yenye nitapata hiyo nafasi. Ati Sunday msiichukue ni siku ya leisure ya kuenda ati hivyo zenye zinaendagwa. Kwa hivyo kama Mungu amekuwa wa dhamana, amekuwa dhahabu yetu, you consider kama yeye aliweza kupumzika siku ya saba, akiangalia vile matendo ametenda na ile kazi amefanya, akifurahia hiyo kazi. Na wewe si hiyo siku ya saba upumzike, ukitabasamu, ukitafakari vile Mungu amekutendea. Sababu ukifungulia TV unaona watu wamekufa, watu kadhaa, wengine wamekuwa na accident, mwingine unasikia wengine hawata watu wao wanamtafuta kwa TV, na wewe watu wenu wanajua mahali huko.
Mwingine hata labda wengine ni wale tunasikia walipatikana wamewekwa kwa gunia, wamefanya nini, mili yao imeonekana, lakini hauna dakika hata moja ya kukuja katika madhabahu ya Mungu. Ukisikia tu kuna mahali kuko na kakibarua. Kuna wakati mmoja tulikaa chini na mzee na tukaagree, tukasema Sunday hata customer akue atakuja na milioni 1 atuambie hamfungui na niko na milioni hapa nataka vioo zote, hatutafungua. Hiyo ni kitu tuliagree, tukaambiana hii hatutawahi. Na unakutana wakati mko kanisa, ndio wakati unapigiwa simu, ukitoka mtu anakwambia nilikuwa nataka hii. Praise the name of the living God. Na wakati Mungu atakuangalia tu, sababu ni mtihani anakuwekea, aone ni kweli umetii na umeheshimu hiyo siku yake ambayo amesema, sababu hiyo siku ni sheria za Bwana. Neno la Mungu linasema tutii sheria za Bwana. Wakati atakupima aone umepita mtihani. Wakati mwingine hata tukiangalia mtoto mwenye anapita mtihani anakuwa na marks ambazo zinafurahisha, hata tuseme ndiye anakuwa wa kwanza anaongoza. Tunaona wengine hata wanachukuliwa tu, wanasaidiwa, wazazi wanapumzika. Kwa hivyo hata wewe vile tu utaweza kumakiwa mambo yako ionekane ni mazuri sana sana, hata kwa sababu ya hiyo siku Mungu aone, oh, kazi ilitokea na ilikuwa ya pesa mingi, na huyu akakataa hizo pesa sababu ameniheshimu. Kesho yake ukiamkia utakuta hiyo kazi mara. Na kuna wakati mmoja nilikumbushwa hiyo wakati, sijui hakuna mwenye alikuwa, kuna wenye walikuwa, wengine hawayuko, hawajakuja siku ya leo. Lakini wakati hatukuwa tunasomea kwa hii madhabahu, ninakumbuka siku moja ilikuwa siku ya Thursday, na nilipea Mungu agano, nikamwambia Mungu, hizo siku mbili uniruhusu tu nifanye kazi siku hizi zingine, sababu wakati nilisikia mwito nilijua oi Ngai kawira na tushiriki no ndiragibatara. Nikaambia Mungu niruhusu tu nikufanyie kazi siku mbili, lakini hizi zingine unifungue tu nikaweze kufanya kazi yangu, nisikuwe mzigo kwa washirika. Isikuwe nitakuwa mzigo wakiniona tu, wakiona woi ndio ya microphone. Sometimes hata matangazo Alfred ingine tunakataaga juu matangazo si ni kutangaza hapa kuna baki mabati, kuna baki board. Kana matangazo ni mariko Alfred. Kama hauna, ukiangalia tu kwa mfuko yako usikie wanasema board, wanasema wanataka amplifier. Kukanitha reke ngwire no mahitaji. Ndio maana matangazo sometimes unasema tu Mungu nisaidie. Nikisema tu na tutajaza pale, ikuwe tu ninasema tu kimpango. Kana atia kare. Unasema kimpango sababu ukianza kusema kare ndirenda wiihũrie harĩa. Na labda uko unawe mawazo yako pale, unaniangalia unasema yule ni aramenya ndina ciana ciracoka cukuru. Uria ni aramenya burana ya mwana nginya guku ni ndĩ kana tiguo? Ni aramenya burana ya mwana guku niyo ndirenda kwamba ndeto ĩno ndungata ĩno ĩrenda ndĩmĩtungatĩre tu kũrĩa, no ndiramenya nĩ ndĩrenda gũtungata gũkũ. Praise the name of the living God. Ndio maana unaona matangazo sometimes huwa tunaangalia unatangaza season gani. Ukitangaza na Monday ni shule na unataka hapa, kuna watu utakosa na hutaki wakose, hutaki wakuje kanisani ati ndivyo wakuje kanisani. Unataka wasikose katika ufalme wa mbinguni. Ndiposa nikaambia Mungu, nataka nikuwe najifanyia kazi, nisikuwe mzigo kwa washirika, nisikuwe ninawakwaza. Kuna mtu mmoja Alfred alinitumia message akaniambia ya kwamba Joyce, si wewe ni mshahidi, nilikuonyesha hiyo message. Akaniuliza kwa nini hutuitagi, sijawahi sikia ukiwa na kajambo unatuambia tukuchangie, nilikuonyesha. So akaniuliza kwa nini hutuambiagi tukuchangie, ati sijawahi sema sina keyboard, sina nini. Na hiyo nikamtego mtu anajiingiza. Nitakwambia sina hiyo amplifier, unichangie. Ukinichangia ukikohoa kidogo utanipigia simu. Nakohoa nasikia maini ni kama itatoka. Na wakati huo na mimi natafuta mashilingi naongezanisha hapo. Ndio maana na mimi sitakagi kuwa mzigo. Sababu nikijiingisha kwa hiyo mtego, hiyo message iko hapa, yule atataka kuconfirm nitamuonyesha. Kwa nini hatu si wa hii madhabahu? Lakini aliniambia sijawahi sikia na umekuwa mtumishi na watumishi wengine wanatuitaga. Nikajua oh, koguo nini ndirenda kwĩĩkĩra kĩana ngingo. Ndeĩkĩra kĩana ngingo rĩ, nyambe ndĩmere nĩ ndĩrenda kĩna. Na hapo ndio tunategangwa.
Ukisikia mtu anakuinua, umekuwa mtumishi, unainuliwa na wewe ukaiga tuoko wega woyoyo. Wewe jaribu kuangalia, enda na njia za Mungu. Kama anataka utumie hii kwa muda akuletee amplifier, atakuletea. Nikikwambia kale hizi vitu venye zimekuja, si mimi, sababu ni yeye aliniita. So kuna kitu moja nataka tuweze kuelewa. Wakati utarudi kwa njia za Mungu, hata yale ameishi kukusumbua kwa maisha yako, hutang'ang'ana. Mungu tu atakuwa akilainisha jambo moja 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 moja. Sikuwa nadhani kuna mtu, kuna mama ambaye alianzisha kanisa kitambo, hata mimi sikuwa na shughuli, walikuwa wananiita tukaombee watu. Ninaona wananichokesha. Wakati huo nilikuwa Gen Z. Lakini walikuwa wanaona kuna kitu iko ndani yangu. Sababu kuna wakati tulienda kuombea msichana mwingine alikuwa ametoka England, mapepo zimemfunga. Lakini yule msichana wakati alianza kumanifest, akasema na kwa maana huyu, si mapepo zinaongea. Kwa maana huyu ni mtumishi wa Mungu. Ni nderora kuma iguru nginya thĩ ngarora utumishi harĩa ũrĩ. Sababu nilikuwa nasema, si nilikuwa Gen Z. Nikashindwa, mtumishi na boyfriend, si niseme tu ni confess. Praise the name of the living God. Nikaanza kujiuliza, hii nako mashie maheni, yani ciaheni acio biũ na matigwo moe ni mtumishi. Lakini mimi sikuwa najua kwa nini wanapenda kunibeba, kwa nini wananiambia twende. Nikashindwa, hawa hawaoni wao ni wamama na mimi ni msichana. Na sikuwa nataka ninaonekana kwa rieng ya wamama. Nilikuwa nataka tu kwa wasichana. Kuenda na hiyo rieng. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati Mungu atakurestore, kuna mambo kama ni Mungu tu utakubali tu akutumie. Kama ni wewe tu utakubali tu kumrudia Mungu, sababu anasema tumrudie. Wacha tutafute katika Second Chronicles 7:14 to 15. Second Chronicles, ndivyo tuweze kujua vile tukimrudia Mungu itakuwa. Ya pili inakuwa ni when you go back to God, when you turn back to God, your prayers would be heard and you will be forgiven. Maombi yako yatakuwa Mungu akiyasikiza. Wakati utarudi kwa njia za Mungu, maombi yako atakuwa akiyasikiza na atakusamehe. Kuna mengi tumefanya, lakini ukimrudia tu Mungu mwambie nataka unitengeneze, sababu hata Sunday siku anaona kama ni kitu. Nikisikia tu Sunday nitaenda tu shughuli zangu, ninaenda. Kuna wakati hata Sunday, saa hii nikikosa kuja kwa madhabahu ninasikia, nikikosa tu Sunday nisikia ati naweza kuwa si huko kwa madhabahu, ninasikia kuna kitu ambayo. Lakini kitambo nilikuwa naona niende kanisa na kuna yule alikuwa nilikuwa nasema ule uratirite Sunday nake nĩegũka gũikarĩra gĩtĩ gĩakwa. Oh my God. Sijui kama hawa wenye wametira ndivyo wanasema. Lakini saa hii nikisikia ati nitakosa kwa nyumba ya Mungu, hata kama nimefinyika, hata kama, wacha niwakumbushe, kuna Sunday moja nakumbuka wakati nilikuwa nimeanza tu nikiwa mfresh. Kama kungekuwa na jambo fulani kwetu, asingezuiliwa na Sunday kuenda kwetu. Washira ni shahidi yangu. Wakati my dad aliaga, sikukosa kukuja kuhubiri kwa madhabahu. Kwa nini? Sio kwa sababu nilikuwa nachukia babangu sana. He was my friend. Nilisikia kuna kitu ilitoka. Nilisikia kuna kitu ilinipotea. Lakini sikukosa. Nikajua sababu Mungu umeniita. Huyo ameenda. Na mimi ndiye niko hapa. Nifanye kazi ya Mungu. Ninataka tu tufunguane macho, tujue tukirudi kwa njia za Mungu kuna mambo ingine tutakuwa tuna postpone. Ukisikia mgeni atatembea kwako unamwambia kama ni Sunday tengeneza siku ingine. Wakati nilikuwa nimeokoka, nilikuwa na wageni wa Sunday. Mtu anakwambia juu hizi siku zingine ninakuaga kazi, Sunday ndio ninaweza patikana. Na mimi ninaona juu na mimi ndio siku yenye ninaweza ndio na mimi nitapatikana, we kuja tu. Lakini saa hii mtu akiniambia atanitembelea Sunday, anitembelee huko. Tukimaliza huku tutaenda nyumbani. Praise the name of the living God. Na mimi nimemuona Mungu. Kuna wakati mmoja nilikuwa chini, ninakumbuka nilikuwa chini, tukaulizana na mzee, sasa tutafanya nini? Mzee naye akaangalia. Kuna watu wanashika wana pressure kama hawana do.
Sasa akaniambia hii saa hii sijui weather ya pesa imekaa aje. Nikakuja hapa kwa madhabahu, kuna kitu tulikuwa tunataka. Nikakaa hapa kwa madhabahu, kuna mama alikuwa anataka tuongee na yeye. Lakini nikaambia Mungu, sababu nilikuwa nasikia niko down, ni kwa hii madhabahu. Nilikuwa nasikia niko down, nikasema wacha tu niongee na yeye aweze kupona moyo, sababu alikuwa na mauzito uzito. Na nikakaa akanichelewesha. Lakini wakati nilitoka nikaenda, nikasema nilikuwa nimepanga leo nitahubiri haraka haraka nimalize niweze sababu ninasikia hata mimi sina ile mood swing ya iko chini. Wakati nilikaa tu ni kwa vile niliingisha tu nikaingisha gari nikakaa, sababu mzee alikuwa ameenda. Sasa nikikaa nikaona simu, kuna mtu alikuwa ameniandikia ukitoka kanisa unipigie. Nikampigia, kumbe na yeye alikuwa ananiitia kazi. Praise the name of the living God. Kuna wakati mwingine inabidi watu wajue yule Mungu. Wakati umerudi kwa njia za Mungu, wacha wajue ni kweli huyu amemaanisha amerudi kwa Mungu. Ni kweli huyu hatuwezi tukamtuma mahali Sunday. Ni kweli hatuwezi tukamtembelea Sunday. Siku moja wakati nilikuwa nimeokoka, sikuwa nimekombolewa. Nikaambia mama nitaenda Sunday kumtembelea. Na yeye sababu alikuwa na yeye amekombolewa, sababu kuna mahali tumelelewa, niliwaambia ile kanisa tumelelewa. Akajua ndigukwira ndigukorwo ũguo. Utakuja ujisumbue na masufuria nikuwe nimetoka kanisani. Lakini sisi wazazi tuseme sasa kijana wangu amekomaa, ameanza kukua na kazi na labda amefanikiwa, aniambie tu mami nitakuja. Unakuta wengine tunatera. Niseme tu mwanake wakwa aragiuka. Ugianire na utengeranirie na jogoo wina ihenya nginya gukira jogoo. Praise the name of the living God. Nigetha umuthĩnjĩre. Lakini Yesu ama Mungu, kazi ya Mungu hauwezi kibishana. Nikifanya hiyo kazi yenye nilikuwa nawaambia, niliangalia, si Joyce, hata wewe ulishindwa kama ni watu wawili walifanya hiyo kazi. Surely. Nilikuja nikasimama nikashindwa nitaanzia wapi? Nikaambia Mungu nipe nguvu ya kufanya hii kazi, sababu ni wewe umeniambia nikuwe nakimbia mahali kazi yako iko, nipe nguvu. Nilifanya hiyo kazi nikasikia ni kama nimekuwa mwepesi. Na si nimewaambia nimefanya Friday, Saturday, Mungu naye akanitumania. So kwa hivyo wakati tutakuwa restored kwa Mungu, tusikubali kitu, mtu ama jambo lituzuie sisi na Mungu, upendo wetu na Mungu, tumfanye dhahabu yetu. Na ninataka hii siku moja muifanye kama an example, a test. Uifanye tu kama test kwa maisha yako. Kukuja tu ka jambo tu, kakuja wakati unaenda gwataniro ama wakati unaenda kusaidia mtu. Tuseme ni kazi ya Mungu, sababu hata kusaidia mtu ni kazi ya Mungu. Ama tu jambo ikuje tu Sunday, tuseme ni jambo inakupea pesa, ama ni kitu tu inakupea pesa. Siku moja ufanye test na mtu atakuja kutoa testimony. Uambie Mungu, nimeacha hii sababu yako, nimeenda kazi yako, wewe fanya kazi yangu, utakuja kunipea testimony. Second Chronicles 7:14. Second Chronicles 7:14 imesema ya kwamba hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihie mahoe na merire ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Nĩndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie hekarũ ĩno na njiguage mahoya mothe marĩa marĩhoyagĩrwo kuo. Kwa hivyo wakati utamrudia Mungu useme tu, nikiona tu, na ndiposa nikawaambia hii ni nyumba ya baba yetu. Kusikuwe mtu atakuja aseme ĩno nĩ nyũmba ya baba wa nyina Mbũgua nĩguo ndĩraiguire akiuga, reke ateithanie na ithe. Praise the name of the living. Ukikuta kakobweb toa. Usitake kuangalia ati mtu atakuona nini hata ama atafanya nini. Ukikuta tu mahali kumekaa vibaya, tengeneza. Praise the name of the living God. Hii ni nyumba ya baba. Neno ni hema. Kanitha nĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku. Kanitha nĩ angĩkorwo nĩ wohanagĩra.
Kanitha nĩ angĩkorwo nĩ wendanaga, kanitha nĩ angĩkorwo nĩ ũtĩĩte kiugo kĩa Ngai, kanitha nĩ angĩkorwo nĩ waragia ũhoro wa ma. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hii ni nyumba, hii ni hema. Kila kiko ndani yako ndio kitakuongoza. Hakuna mahali utaandikiwa ati kwa sababu unaingia kwa hiyo kanisa. Hapana, matendo yenye utatenda. Kwa sababu tunaweza kuwa tunakuona kila Sunday, lakini ukitoka hata kuna mwingine hapigagwi vizuri na kona. Akikutana tu na mtu wa dunia amwambie kimambo tu vile amezoea kuongea tu, na yeye wanaongea, na ulikuwa kwa kanisa. Kwa sababu neno la Mungu linatukataza hata the fifth language, ciugo iria andũ maragia cia waganu, neno la Mungu limetukataza. Kwa hivyo kuna wakati utaenda huko kwa ile kazi ama mnafanya, kuna department ingine unakuta watu wanaongeaga hizo maneno ciugo cia waganu, na wewe unasema kapo karora east or west, kwi mushirika aca, kwi mundu unjui aca, ukarekereria. Ujue kuna mahali unaandikiwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wale wameitwa na jina la Mungu wakimrudia, waachane na dhambi zao, wanyenyekee tu wakati wataomba, hata wakiwa kwa madhabahu, sababu tunaambiwa mahoya mothe marĩhoyagĩra kuo hekaru-inĩ ĩyo. Ngai nĩ arĩkaga atĩa? Kwa sababu ni kwa hekaru. Mkikuja Sunday, tuseme siku ya Sunday napatikana kwa kanisa, nilikuwa napatikana mahali kwingine. Hiyo ndio wakati tulikuwa tunaenda, wakati nimekuja nikiwa mgeni, unakuja unaenda Elementaita, sababu umepata nafasi mzuri Sunday. Ya tatu yenye itakuwa ikitusaidia, your family will be delivered from captivity. Wakati utarudi kwa Mungu, labda wewe ndiye Mungu ameita. Na ndiposa nikawaambia wakati tulikuwa kesha Friday, nikawaambia wewe ndiye Gideoni wa nyumba yenu. Labda Mungu ũtũrĩtie ciana cianyu na thĩna, tondu Ngai nĩ wenda ũgatuĩke Joseph, ũthiĩ kũrĩa ũgatuĩke, uende ukakue the governor. Ndivyo watoto wenu na familia yenu, njaa ikiingia ni wewe utawavuta uwatoe huko. Lakini hutaki. Unataka ukikuja kwa kanisa ya Mungu, ukishika kamaiki, ukishika ka keyboard, ukishika mahali department ingine unashika kwa kanisa, unaachilia. Unaangalia tu kanisa unasema, ino nĩ anga ndĩreciragia ino nĩ ta ĩrakũra, nĩ ta ĩtarakũra. Acha niende kwa zile tutakuwa tukiimba ndombolo ya Yesu. Praise the name of the living God. Mahali wawili ama watatu wameingia kwa kusudi la Mungu, Mungu yuko. Kwa hivyo wakati utakuja ukijua mimi nimekuja sababu ni mimi Gideoni umeniita, ndivyo watoto wetu waweze kukombolewa. Na Mungu ukiangalia vizuri, Mungu hakomboi yule aliye mtakatifu katika jamii ndivyo aweze kuokoa watu wao. Mungu hutumia yule ambaye anaonekana ni note, ambaye ni muovu, ambaye watu wa familia wanasengenya. Huyo ndiye Mungu hutumia, sababu hajisifishi kwa zile visu ama panga ambazo zimekuwa they are the sharp one. Huwa anajitukuza with the blade one. Kwa hivyo wewe uliyeonekana kwa familia, hata kuna wengine wanasemaga kwa familia yenu, wewe utiteciragia wega. Kulingana na ũrĩa tũmuona, ũyũ anga hakiri ciake itikoragwo ciĩ ciothe hamwe. Kana he kawaya karekirie, hiyo ndio inakuaga. Kuna kawaya tu ili no wewe werora mawarora kuma connection ya igũrũ nginya ya thĩ, waya ciothe ciĩho. Lakini Mungu anataka kwanza ufike katika hiyo level ndivyo aweze kukuinua. Na akikuinua ndivyo uweze kuvuta familia yenu. Katika Second Chronicles 30 verse 9. Second Chronicles, ndivyo uweze kujua ni wewe Mungu anangojea ukakomboe jamii yenu. Na wewe ikarĩte o hau ũkauga niĩ ti ningũmarera. Second Chronicles 30 verse 9. Mũngĩcokerera Mwathani, arĩa manyitire ariũ a ithe wanyu mĩgwate mahota kũmaiguĩra tha mamarekererie mainũke. Mwathani Ngai wanyu nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Nĩ ũndũ ũcio mũngĩmũcokerera nake nĩ ekũmwamũkĩra. Kuna wakati unaangalia kwa jamii yenu, unaangalia sasa ni nini ilifanyikia ndugu yangu? Ni nini ilifanyikia mama yangu? Ni nini ilifanyikia sister yangu? Anakaaga hivi. Na wewe mwenye unakuwa na hiyo mawazo, ndiye Mungu anataka kwa hiyo jamii, ndivyo uweze kuvuta jamii yenu, kuwafungua katika captivity.
Unaweza fikiria ati ni wale wamewafunga mikono. Hapana. Kuna wakati mwingine mnafungwa, unakuta mchawi alifunga familia yenu, lakini wewe umekaa tu unasema niĩ nĩ niĩ ndũire ndeithagia ng'ania witũ. We ndũrĩ kĩhoti, we ndũrĩ Ngai. Usemage mimi tiga nĩ niĩ ng'ania witũ angĩathĩnire tene kana angĩathinĩkanire tene, niĩ nĩ niĩ ndũraga. Hapana. Mungu anataka uweze kumrudia, ndivyo uweze kukomboa jamii yenu. Hata wale unaona wanachukiaga watu bure bila sababu, hata wale unaona wako na kiburi kwa familia yenu, uwavute tu kwa upendo wa Mungu uweze kuwakomboa, kwa sababu kiburi ni kufungwa. Wakati utaona mtu kwa familia yenu ako na kiburi, amefungwa, sababu wakati mmoja ataanguka, mtashangaa. Mtashangaa tu maneno itanenwa, mkuwe mkisema nariko nĩ ndoĩ hĩndĩ ĩyo ndĩhinge kũhoya. Unaweza ona mtu amefungwa kwa pombe katika familia. Wewe unakaa unaona ng'ania witũ nĩ mũkĩgu, mbia ciake oyaga agĩthiĩ agatwara, na wewe ndiye Mungu anataka. Kwa hiyo captivity yako, kifungo hicho yenye yako, Mungu anataka tu umrudie. Ukimrudia tu akuonyeshe zile njia utapitia. Labda kuna mtu katika familia hiyo misingi ya kwenu alikuwa anapika pombe, na Mungu neno lake linasema nitalipisha uovu kutoka kizazi cha tatu hadi cha nne kwa wale wanaonichukia. Lakini ukimpenda Mungu hatalipisha. Ukimpenda Mungu mwambie nimekuja Baba, nimekuja na upendo wako sababu ya fulani. Ninajua kwetu kunaweza kuwa kumepigwa pombe kwa muda. Ninajua kwetu kunaweza kuwa kulipigwa umalaya kwa muda. Na ndio maana watoto wetu wakijaribu kuoleka, wengine wanaacha ndoa zao. Unaenda kwa toba, unatubu mbele za Mungu. Sababu ukimrudia Mungu, neno la Mungu inasema ukimrudia unyenyekee. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek the face of God. Kwa hivyo ni ukinyenyekea, sababu umejua umeitanishwa na neno la Mungu. Wacha nikimbie, at least nijaribu kuwaharakishia. Ya nne, the Lord will lay a new foundation for you. Wakati utarudi, benefit, the results, mazao tu yenye utapata ukimrudia Mungu, atakutengenezea msingi mpya. Kuna watu walikuwa wanapitia mashida. Kuna wakati ambapo wakati hauna Mungu unasikiaga hauna amani. Kuna amani inakosaga katika maisha yako. Kwa hivyo wakati utamrudia Mungu, labda ulikuwa unatumika kwa kazi ya Mungu na ukapotea kwa miaka. Mimi nilikuwa naambiwa nitatumikia Mungu, ile kanisa ninaenda nikiambiwa nitatumikia Mungu napotea kwa hiyo kanisa. Kwanza nasema wacha nikae kwa nyumba hata kama ni miezi 6 nisikie sauti ya Mungu anielekeze kwa kanisa ingine, si ile. Praise the name of the living God. Wakati utatorokea Mungu, naye baraka zake ataziweka mbali na wewe. Utakuwa ukimtorokea, una strain, una strain, unashindwa kwa nini nina strain hivi? Kuna mtu mmoja alikuwa anasema wakati mmoja alifunguliwa jela. Na wakati alifunguliwa, kwa sababu alikuwa amefungwa na kifungo cha kuwekelewa, sijui hivyo. Hivyo ndivyo alikuwa anasema. Lakini Mungu akamrudisha katika madhabahu. Akamwambia, nimekupea kazi mwaka mzima kwa hii madhabahu, ukuwe unaombea hii madhabahu. Wakati alikuwa anatoka, anagongwa, anashikwa. Kijambo tu kinafanyika, anarudi jela. Akifunguliwa ni mpaka utatimiza vile Mungu anataka. Kama Mungu alikuita ukuwe unamtumikia kwa njia fulani, si mimi Mungu. Ukatae tu ukuwe unapitia tu njia mkando mkando. Mimi nilikuwa naumwa na mifupa nalia peke yangu. Sikuwa najua ni nini. Nilikuwa kichwa ikinianza inaniuma. Kila siku nilikuwa naamka na magonjwa yake, kila siku na magonjwa yake. Lakini saa hii namshukuru Mungu ya kwamba sina mahali kuna niuma. Na ndiposa ninasema ukiona kuna kaugonjwa kameishi kwa miaka katika maisha yako, katika mwili wako, hebu uliza Mungu, ulikuwa unataka nikufanyie kazi gani? Nikakataa. Na akikuelekeza akuambie ni hii, fanya bila kuangalia nyuma. Fanya bila kutaka kujua watu watasema nini. Fanya bila kuangalia masaa. Kama saa hii nikiwa kanisa, nikiwa mshirika kama nyinyi, nilikuwa naangalia masaa. Hata naanza kutingiza kamguu ndivyo mchungaji aone masaa imeenda. Praise the name of the living God. Lakini wakati huu Hata kuna wakati tunamalizaga ibada ya Thursday ama Sunday, wakati tumebaki naambia washirika wenye tumebaki nao, nawaambia nasikia tu kukaa kwa uwepo wa Mungu. Wengine hata wananiacha kwa kanisa, kwa sababu kuna wakati nilikuwa naangalia Mungu masaa. Unaangalia tuseme ukiwa kwa kazi yako, hata kuna wakati unakula saa 9, lakini wakati uko kwa kazi ya Mungu unaona hiyo ni thaa 7, kayule ya timu yake itari na thaa. Praise the name of the living God. Lakini Mungu tu anataka kuangalia uvumilivu wako ukiwa kwa kazi yako na wakati uko kwa kazi ya Mungu, ndivyo aweze kujua huyu ni kubariki nitabariki, ama huyu ni kuondokea nitaondokea. Rudia Mungu. Mungu atatengeneza msingi mpya. Utakuta kama ni watoto wako walikuwa makaidi, ati ukimwambia kitu mtoto anakuangalia hivi na wewe ni mama, anakuangalia tu anaenda. Ukirudia Mungu utakuwa hata sio wewe utakuwa ukimwambia kitu, lakini utakuwa ukiorota tu kasufuria, anajua ile inataka kuoshwa. Ukitaka kuitisha kitu utakuwa unanyoosha mkono analeta. Lakini kuna wakati unanyoosha mkono, hata yeye anaangalia hiyo mkono na anaangalia hiyo kitu anashindwa, na rĩu guoko kũu watamburuke nĩgũgũkinyĩra thaburia ĩrĩa na ameketi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo the Lord will lay a new foundation for you, msingi mpya ambao utakuwa ukitembelea kwa amani. Unashindwa ni kwa nini ninasikia siku hizi niko na furaha, na wakati mwingine I was gloomy, nilikuwa nasikia moyo wangu ni kama sina amani. Isaiah 54 verse 11. Nitawasomea haraka haraka. Isaiah 54 verse 11 inasema ya kwamba Mwathani aroiga atĩrĩ, Jerusalemu ũnyarirĩkĩte na ũkainainio, na ndũrĩ na mũndũ wa gũkũũmĩrĩria. Nĩngwaka mũthingi waku rĩngĩ na ngũgwaka na mahiga marĩa ma goro. Koguo we Jerusalemu rĩ, sababu si neno la Mungu linatuambia tuende kwanza tuhubiri Jerusalemu, si Jerusalemu ni kwetu. Kwenu kũnyarirĩkĩte nginya gũgakinya handũ gũgeka atĩa? Gũkainainio, na ndũrĩ mũndũ wa gũkũũmĩrĩria. Wakati mnapitia mashida kama familia, hakuna mtu anakujaga kuwavumilia, kuambia tuchawahi pitia haya na tukapita. Lakini wale wanakujaga ni wa kusema bali ang'ania githĩ ndiakĩmwĩrire nĩ aici. Sababu hata ni mahali ulipitia tu, ukapitia na mwingine akapitia akaiba kitu fulani. Sababu wewe ndiye ulikuwa umeonekana ukipita na yule mwizi hakuonekana, wewe kifurana yako ikaonekana tu ikitueka tuekia tu. Gũtirĩ wa gũkwarĩrĩria ũkerwo githĩ ndiamwĩrire mbarĩ ya ng'ania nĩ aici, ũnyariri nginya ũgathingithio. Sababu utakuwa tu ukipitia mahali kinuksi kinatokea. Wakati tunasemaga ati indo ciene nĩ irĩ mũtino rĩ, ti indo ciene irĩ mũtino, nĩwe wĩna mũtino. Wacha tuende 13 hapo tu 54. Ciana ciaku ciothe nĩwe mwene, nĩ niĩ mwene ndĩrĩcirutaga na ndũme igacĩre na igĩe na thayũ mũingĩ. Si umesikia nikiwaambia kuna wakati utakuwa ukinyoosha mkono tu unataka kuchukua kitu, mtoto anaelewa ni nini unataka, anakuletea. Wakati utarudia Mungu. Kuna wakati tu utakuwa ukikaa unafikiria tu kuhusu kitu fulani, mtoto wako anasema tu, na hata umekaa tu ama umetembea kwa mtoto wako bila kiatu, anaangalia tu hiyo kiatu na hakuambii kitu, anajua ninafaa nikipata mshahara mwisho wa mwezi ninunulie mama ama ninunulie baba kiatu ama ninunue hivyo. Mungu ndiye atawafundisha. Lakini ukikosa kukaa kwa njia za Mungu, uliona mwana wako agĩũka na nguo ya 5,000 na wewe unatembelea thondoe ile masado. Praise the name of the living God. Ya tano, security under the government that is just. God will secure you. Wakati utamrudia Mungu, Mungu ndiye tu atakuwa akikulinda, ndiye atakuwa tu akikupigania. Ninawakumbusha siku moja nikaamshwa, nikaambiwa atiombea mwizi. Nikashindwa mimi, Mungu uliniita tena muici ma niwe ũtuire matua ma kũiya. Ningĩ nĩwanjũkĩria atĩ ngahoere mũici. Nikaamka nikaenda kwa sitting room. Nakumbuka ilikuwa saa 7 hapo ya usiku. Nikaanza kuomba, nikaambia Mungu, nisaidie, roho wako anisaidie vile ninafaa kuomba.
Kumbe huyu mwizi ninaambiwa nimuombee, niitishe malaika wa ulinzi. Wakati ataingia huyo malaika amsraf amrudishe na huko nje. Nikaomba rafu, nikacheka, nikashindwa. Hii mama ya no maundu maya kaindagurukire. Lakini nikarudi tu nikalala. Nikasema, Mungu, yule malaika umetuambia katika Psalms 91 ya kwamba utatupea malaika wa ulinzi, atakuwa akitulinda. Naomba aweze kutulinda usiku wa leo. Yule mwizi atajaribu kuingia na fence ama mahali popote atakusudia kuingia, malaika huyo amsrap na amrudishe nyuma. Na hivyo ndivyo ikawa. Wakati alikuwa anaingia, mimi najua ni huyo malaika, sababu aliingia akatereza. Kuna vile tulikuwa tumefence hiyo ka fence, akatereza, ukaonekana kumekatika kanini kawaya. So wakati niliamka nikajua, kwa hivyo alikuwa amekuja, ame make sure hii waya imekatika na mawe imeanguka. So Mungu atakuwekea ulinzi, sio wewe utakuwa ukisumbuka, sababu anatuambia wale ambao amewapenda huwa anawapea usingizi. Nĩ aheaga toro arĩa endete. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩkoma ũkore nĩwokĩra rũcinĩ, tondũ nĩwe ũkũheaga toro akũrangĩire. Maitho make nĩ mambararaga kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ. Kwa hivyo sisi tunataka tu tujilinde, tunataka tukae katika ile wokovu vuguvugu, lakini tukikaa wokovu ya kuenda katika kilindi, ya kukubali tung'olewe, ya kukubali tukue tumeng'olewa na tumetingizwa hiyo mizizi ambayo imebeba uchafu. Praise the name of the living God. Ya sita, nimebakisha tatu tu tumalize. You shall not die prematurely. Ukirudi kwa njia za Mungu, hakuna vile utajikuta ati umekufa. Si tunasikiaga wengine wanapatwa na ajali, mnasemaga tu, "Hey, ucio nĩ arakuire mũnini mũno. Hey, huyo hakufaa kukufa." Sababu na yeye njia za Mungu ametengana sana, ametenga njia za Mungu, ameenda mbali na Mungu. Kwa hivyo wakati tutarudi kwa njia za Mungu, we shall not die prematurely. Tutakaa hata ifike wakati tutasema mimi nimekubali sasa. Vile unasikia wazazi wengine wakiambia watoto wao nende kuoga huruke. Ezekiel 18:23. Ezekiel 18:23 inasema ya kwamba nĩ ũndũ rĩ, niĩ Mwathani Ngai ndikenaga ngĩona mũndũ ũrĩa mũũru agĩkua, ngenaga nĩ kuona akĩĩrira nĩgetha atũũre muoyo. Kwa hivyo Mungu afurahii. Mũndũ ũrĩa mũthingu nake angĩregenyũka atige gwĩka maũndũ ma ũthingu, ambĩrĩrie gũthingata maũndũ mothe moru na me magigi marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa imaramari-rĩ, mũgwĩciria no athiĩ na mbere gũtũũra muoyo? Agũgĩtũrio nĩkĩ? Sababu ameacha njia za Mungu. Ni Mungu akuangalie tu aone nimekupea muda haurepent, ndivyo nikuongezee masiku ya kuishi. Wewe tu umeanza tu tabia za kuenda na njia ambazo Mungu hapendi. Niturudie Mungu. Ya saba, we shall receive praises from God. Kwa kama vile Mungu alipromise wana wa Israeli katika Hosea 3:5. Aliwapromise tu, akawaambia wakati mtanirudia na mnitafute mtapata mema. Hosea 3:5. Hosea 3:5 inasema ya kwamba no rĩrĩ, ihinda nĩ rĩgoka rĩrĩa andũ a Isiraeli makagarũrũkĩra Mwathani Ngai wao rĩngĩ, ona magarũrũkĩre ũmwe wa rũciaro rwa Daudi arĩ mũthamaki wao. Hĩndĩ ĩyo nĩmagatĩĩa Mwathani, nake amatugage na iheo ciake iria njega. Kwa hivyo tumeambiwa tutaweza kupokea zawadi za Mungu. We shall receive the prizes of God. Tutaweza kupokea zawadi za Mungu. Twamũtĩĩa. Nĩ kũrĩ irathimo ciriũkaga na njĩra ya gũkũgegia. Namba 8 inasema the Lord will turn unto you and there will be a big difference between you and the sinners. Wacha nisome haraka haraka. Malachi 3:7. Malachi 3:7 inasema ya kwamba kuma o matukũ ma maithe manyu rĩ, mũtũire mũgarũrũkaga mũgatigana na mawatho makwa. Njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ, Tũgũgũcokerera atĩa? Tuteremke 18 kwa hiyo tatu tu. 18. Nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa athingu na arĩa aganu, na mũkũrane ũrĩa ũndungataga na ũrĩa ũtandungataga. Koguo twamũcokerera rĩ, nake atũcokerere. Kumania na hau twambia mĩthiĩre itũ, twambia gũthiĩ na irathimo iria tũkuona rĩ, ona andũ nĩ marĩonaga ngũrani yaku we mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu. Nĩ marĩgwetagĩrĩra raini-inĩ cia thibitarĩ na matigakuona. Nĩ magagwetagĩrĩra, sababu hata wakati mwingine ninasemaga kuna maombi inaombwa na watu, na ile maombi wakiomba ujiangalie vizuri isikuwe wewe ndio unaombewa. Sababu madaktari wakienda kuomba wakati kazi haiko, wanaombaga aje ulete customer. Customer ni nani? Ni wewe ukigojeka. Hiyo maombi ikirudishwa. Kwa hivyo wakati umerudia Mungu, wewe hutakuwa customer wa wale. Wale wanauzaga masanduku huwa wanaomba Mungu asubuhi. Mwathani ndathiĩ, reke kahũa gakwa keruhe, na ti kahũa nĩ mathandũkũ moneke watu wa kubeba. Ukikosa kukaa kwa njia za Mungu, sababu tumeambiwa you shall not, you will die prematurely. Lakini wakati utakaa kwa njia za Mungu, you shall not die prematurely. Kwa hivyo wakati yule mtu anaomba, sababu Mungu anajibu maombi. Wengine hata wengine wanaomba wako kwa hiyo kazi ni waokovu. Wako kwa hiyo kazi ni waokovu. Lakini kwa sababu ni lazima Mungu atutafutie, sababu maandiko yake inasema ati sisi wanadamu ni wa faida kuliko ndege wengi. Kwa hivyo Mungu akiwa juu mbinguni anachungulia tu. Anaona yule nilimuita anifanyie kazi na hafanyagi. Ng'ania ni ũrenda customer wa mathandũkũ? Uka. We, thiũka hivyo. Praise the name of the living God. Inafika wakati, kwa hiyo mara kijuu sitakagi kuhuguza hapo, ndio maana sitakagi matangazo, kwa sababu utaambia watu nayo tithe itakufungua, itakutoa kwa magonjwa. Ile Biblia ya kitambo huwa inasemaga hivyo, itakuzuilia kwa magonjwa, itakuzuilia kwa kifo, itaweza kushona mifuko yako ambayo imeraruliwa. Ati nĩgakwehereria memenyi waruta tithe. Nikio ndaruga kũu kũngĩ, kũu mwathi mwathoma mũndũ akeihũrĩria tick ama wrong. So ndio maana ninasema wakati yule atakuwa akiomba, ndivyo niwaonyeshe vile mifuko yenu huwa inararuliwa. Tuseme umekosa kuwa mwaminifu kwa tithe, na labda Mungu alikuwa anataka 10 bob yako kwa 100. Itafika mahali, sababu kuna mahali in Leviticus inasema ukikosa kutoa tithe huwa unaitishwa 20% na uongezee na 5% ya ile kiwango ulikuwa unafaa. Hiyo ndio penalty. Na tondu Ngai akumire thutha akarora akona tondu tithe cirutagwo, maandĩko ma Ngai maugaga wakati tunatoa tithe nigetha nyũmba-inĩ ya Ngai gũtikanage kĩndũ kĩngĩheo mũndũ angiuma na kũu mũhũtu. Oke auge gwake ciana ciake nĩ irarĩire. Nyũmba ya Ngai ndĩkanage. Atĩ mũndũ ũcio ũtuĩte nyũmba ya Ngai nĩ rĩũrĩro, oke mũmwĩre rathimwo nĩ ũkũhũna, pokea kũhũna katika jina la Yesu. Nĩ ũmũhoere, ũmũhingũrithĩrie wĩra wake, ũcoke okorwo kwĩna 200 me kũrĩa thito-inĩ rĩ, ũmũrutĩre ũmwĩre thiĩ ũgũre mũtu. Lakini wakati utashika hiyo tithe, hesabu za Mungu, calculation yake anahesabu ni 20% penalty plus 5%. Katika Leviticus nitawatafutia. Anaangalia anaona Sunday ĩrĩa mweri ũcio no ahĩtũka ĩrĩ, ndũĩ no aratara no aronganĩrĩria. Unakuta kiugonjwa kimeingia, zile pesa zinagongwa mara karibu 5. Anaangalia anaona huyu ndekwamba gũkua, huyu ngwamba kũreke tũmaciringi twake, ng'ombe yake ĩnyitwo nĩ ndigana, ete ndagĩtarĩ wa mbere ambe aremwo, wa kerĩ aremwo, ndũĩ no mũno ũramũrĩha, zile pesa zinaingia pande ile. Lakini ile ka 10 bob ingekuzuia ng'ombe yako kugonjeka, ingekuzuia kwa magonjwa. So wakati ule daktari ataenda kupiga magoti aseme, Mungu naomba uniletee customer, unasikia akisema, Wanjiru, wewe ni wewe tuterigite kuona, anakupeleka. Praise the name of the living God. Unakuta unapanga laini, sababu hata wakati mwingine tunakosaga masaa ya Mungu. Acha niwaonyeshe. Ukifika ni kwa kazi ya Mungu na kazi yako unafikisha hata saa 1, unasema acha nichape hii kazi ndivyo kesho niingie kwa ingine. Ugakora warire raini thibitarĩ.
Mimi ninajua kuna watu tu tushawahi, sababu hata mimi nishawahi enda hospitali, unakuta laini imekaa. Wakati huo ndio unakutaka daktari ako na kiu ya chai, akienda kukunywa chai ana masaa mawili, mnaanza kupiga stori na wagonjwa wengine kumanĩrĩria aya ndagĩtarĩ kaĩ matakarwara. No hĩndĩ ĩyo nĩwe ũrekĩrwo kĩ discipline ya atĩ woka wĩra-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ ũraũrorera mathaa. Lakini wakati uko kwa kazi yako hauangalii masaa. Mungu anasema nĩ ũndũ wa mathaa marĩa na hĩndĩ ĩrĩa rĩ, rĩhĩra haha. Nginya ũkonagio nĩ wa thibitarĩ agakuonia the cashiers, ũkũrĩhĩra harĩa. Ĩni. Praise the name of the living God. Ya tisa, you will find mercy of God. Wakati utarudi kwa Mungu, utapata tu huruma ya Mungu, na ndiyo ya mwisho. Malachi 3:17. Nake Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, acio nĩo magatuĩka andũ akwa, acio makamũcokerera. Ngamatua andũ akwa kĩũmbe mũthenya ũrĩa ngeribariba. Rĩrĩa agokĩra ũguo arore one nĩ mang'ania nĩetĩkĩrire gũthiaga kanitha Sunday, nĩ mang'ania nĩamenyire ena kĩheo ndĩmũhete, okorwo nĩ kũinithia nĩ arainithia Sunday, ndirĩ ndamwaga na mic. Eribaribe tu uge atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngarore rĩu mawĩra, kwa sababu hata wewe ukipea watu vibarua unakaaga kwa nyumba, wanakuja kukuambia ati wamelima. Si hata unaenda unaangalia maveve kama wametolea magugu vizuri. Unaingia tu kwa laini unaangalia kama ni viazi walikuwa wanaekea mchanga, unaangalia kama wameweka mchanga vizuri. Hata hivyo ndivyo Mungu anakuja, sababu tumeambiwa yale mambo yanatendeka huku kule mbinguni ndio yanatendeka yakiwa kivuli. Kwa hivyo hata Mungu anakuja anaangalia, na fulani amekuwa mwaminifu, na fulani siku hizi sababu alisikia tu nimemuita. Kuna mtu tu hata anajulishwa na Mungu, ninataka unifanyie hii kazi. Kama huyo jamaa aliambiwa nataka ukuwe ukiombea, ni punishment alipewa. Sababu kuna vile tu mambo alikuwa anatoa testimony, kuna tu mambo alikuwa anafanya. Lakini wakati alirudia Mungu akaambia Mungu, ukiniokoa uniondoe kwa hii nitakutumikia. Akaanza kusahau, ndio jela zikaanza kumuingia. Kuna hata magonjwa mtu anakuaga nao. Unakuta mtu mwingine ako na kansa, anaambia Mungu, wakati utaniponya kwa hii nitakutumikia. Anapona, na labda alikuwa amefutwa kazi. Wale wa kazi, sababu shetani ni muongo. John 10:10 inasema ya kwamba shetani ni mwizi, kazi yake ni kuiba na kuua, kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo akiona tu umekubali Mungu, umempromise, anatakaga hiyo ahadi vile ataivunja tu, anakutafuta kwa kila njia vile utavunja ahadi yako na Mungu. Anatuma wale waliokuwa wamekuajiri na walikuwa wamekufuta, wanaanza kukupigia simu, tulikuwa tumeona uko manager mzuri, na wewe pale ulikuwa umeahidi Mungu, nitakutumikia, nitakuwa nikifanya vile unataka, nitakuwa nikienda kwa njia zako. Wale wanakupigia tu simu, unaona ni afadhali nirudi kule, sababu Mungu ameniponya. Ni mimi nilikuwa naomba upuzi, unaona nilikuwa naomba upuzi nikuwe kwa madhabahu, na tena ona Ngai ndendaga irimu, unarudi kwa ile kazi. Pigo ya mwisho ni kukufa, utakufa. Utasikia watu wakisema alipona, tukaona anga mundu agithie ri ndahuraga riboti. Hapana, sababu ulikuwa umemwahidi. Na ndiposa tumeambiwa ningĩ nĩngamũiguĩra tha inyuĩ mũgacokerera Ngai, o ta ũrĩa mũciari aiguagĩra tha mwana ũrĩa ũmũtungataga. Koguo twacokerera Ngai agatũiguĩra tha, ta ũrĩa onawe wĩ mũciari kana wanona mamu wanyu kana mũciari waku anakũiguĩra tha rĩrĩa wanamũtungata, agakira akĩheana magai akauga no ũyũ mwana wakwa tondũ nĩwe ũndungatĩte, mwana ũyũ nĩwe ũndehagĩra kĩna, ngĩheana gakuota ka mũgũnda ũrĩa ngũmũhe nuthu. Anakuhurumia tu, sababu anaona most of the time wakati ako mgonjwa ni wewe unajisumbua naye. Wakati anataka kitu akikupigia simu, you don't delay. Hauangaliagi ati kazi yako itaharibika, hauangaliagi ati nini. Wakati Mungu amekwambia enda ukafanye hii. Yule mama tulikuwa na yeye Sunday, leo ako safari, aliniambia wakati Mungu anamwambiaga ni kuingia fasting, zile chakula hata kama alikuwa amepika chakula mzuri aje, anazimwagia umbwa, anaingia fasting sababu ya mahali Mungu amemtoa. Mungu akimwambia nifanyie hii, anafanya. Kwa hivyo hata sisi Mungu akikwambia ufanye kazi ya Mungu, fanya hivi.
Uanze kuangalia, nikianza hivi kazi ya Mungu inakuwaga nzito. Katika Jeremiah kuna wakati niliambia Mungu hivyo. In Jeremiah 23:34. Wacha nione tu kama tuko nayo nikimaliza. Jeremiah 23:34. Kuna wakati nilikuwa na customer tu akakuja kwa biashara. Huwa mimi napenda kuongea neno la Mungu, sababu nikiongea mengi sana ya dunia itanitoa kwa njia za Mungu. Tukaongea, nikamwambia no kai wĩra wa Ngai nĩ mũritũ. Mungu aliniita nikaacha kazi yangu hivyo. Nikikuja nikiwa hapa Mathare, ninakumbuka nikikuja hivi na njia, nilisikia sauti kubwa imeniambia Jeremiah 23:34. Nikashindwa ni nini hii nasikia. Nikasema wacha niende niharakishe nisikuwe ni mtu ako nyuma yangu. Jeremiah 23:34. Nikasema kitu ya kwanza nikifika kwa nyumba ni kuangalia hiyo neno inasema nini. Jeremiah 23:34. Atiriri, mũndũ ona ũmwe wa andũ akwa kana mũnabii kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũriugaga ndũmĩrĩri ya Mwathani nĩ nditũ, ndĩrĩmũherithia we o hamwe na mũciĩ wake. Ndio maana tunapata mateso, ndio maana tunateseka na jamii zetu, ndio maana tumepata mateso kila saa. Unakuta ulikuwa unatarajia kitu fulani, umepanda unatarajia nikivuna hii nitaweza kujenga, nikifanya hii nitaweza kununua gari, wakati tu umevuna mambo inaingia inachukua hizo pesa zote. Sababu kuna mahali ulisema kazi ya Mungu ni nzito, tutakuwa huko tukienda maombi, tutakuwa Sunday tunafika mapema na ningeacha nimefua manguo. Yaani hata kazi ya Mungu unakuja saa 6 ama saa 5 ama yani tu hautilii maanani kwa kazi ya Mungu. Ikifika ni maombi unachoka. Unashindwa yule mtumishi na yeye kayahonokete kanitha ka maĩ maingĩ akiuma kau ningĩ agĩũka tondũ ahoire. Ikifika ni wakati wa kuomba, ambia Roho wa Mungu nisaidie. Na utakuta kama tunaomba masaa mawili, naye Roho wa Mungu anakuelekeza, unang'oa zile mizizi zimeishi kukufinyilia, madhabahu yenye ameishi. Roho wa Mungu anakuelekeza, anakudirect kwenu, anakuambia kuna maneno ilinenwa na shosho yenu na ndio maana mnapitia haya. Unakuta ukiomba kila maneno ya shosho nimeikanyangia chini ya miguu yangu, kila maneno ya anti nimeifuta kwa maisha yangu, kila baria iliyowekwa kwa maisha yangu. Lakini wakati mchungaji anaomba, sababu hujarudia Mungu, unakaa unaanza kuhesabu kucha zako, unaangalia ni gani kubwa kuliko ingine. Praise the name of the living God. Shetani anakukumbusha kiatu yako, hata soro imeinama, unaanza kuangalia, ukiangalia huyo ndari ararĩkia na nĩngwenda tũkĩine rwĩmbo rũrĩa. Praise the name of the living God. Wakati utakuwa restored kwa Mungu, kila jambo na wakati wake. Kama ni wakati wa kuabudu Mungu, tukiabudu utakuwa unaambia Mungu, nataka unitumie katika maabudu. Ndivyo ufanye nami jinsi upendavyo. Na Mungu hakuna wakati hata mimi nimesoma maandiko ya Mungu, nimefuatilia wale wote ambao wameitanishwa na Mungu. Akasema Daudi, he is the man after my heart. Akaona Ayubu yule mtu mwenye ambaye ni mkamilifu na ni mwaminifu. Nikaangalia, nikatafuta mahali nitasikia Daudi alikuwa masikini sana, hata alikuwa anaomba kwa. Nikaangalia kwa Ayubu nikasikia naye wote wenye Mungu alikuwa anasema walikuwa matajiri, matajiri, matajiri. Kwa hivyo ukienda kwa njia za Mungu umfuate na useek the kingdom of heaven. Ukuwe kanisani unatafuta Mungu, ukuwe kwa njia za Mungu unafanya yale yanafaa. Hii mengine yatakufuata. Utajipata na ngamia kama za Ayubu. Sababu nilikuwa nafanya calculation, nikaangalia ngamia alikuwa na hizi, ng'ombe alikuwa na hizi, nikafanya calculation nikaona kama ni mahesabu ya saa hii, he was a billionaire. Nikizihesabu tu. Nikaangalia Suleimani wakati alienda kutoa dhabihu, zile ng'ombe alitoa, nikaangalia na niatigetie ingĩ kana hihi arutire ciothe, sababu zile alitoa 12, 12,000 hizi elfu. Yani unaangalia watu wote wametumiwa na Mungu walikuwa matajiri. Wacha na tuweze kuinuka kwa miguu yetu, tuambie Mungu tunataka kukurudia, tunataka utuonyeshe njia zako, ndiposa tuweze kuwa restored, tuweze kuwa delivered, tuweze kukombolewa. Oh my God and my Father, tuweze kuwa.